Leo jamii na mama mtaenda kujifunza uvimbaji wa kawaida wa matiti, lakini pia uvimbaji upi ni wa kawaida na uvimbaji upi sio wa kawaida ambao unaweza kuhatarisha afya ya mama. Sasa kuna uvimbaji wa kawaida ambao unasababishwa na ujaji wa maziwa. Yaani maana yake mama ukiwa na maziwa mengi inaweza kupelekea uvimbaji ambao ni wa kawaida na hauna madhara yoyote. Lakini kuna uvimbaji ambao sio wa kawaida. Tukianza na uvimbaji wa kawaida, mama atakuwa na ziwa lake litajaa maziwa sana mengi, lakini pia mama utaona ishara ya maziwa kutoka mengi zaidi au maziwa kumwagika zaidi. Lakini pia mama huyu hatakuwa na homa za mara kwa mara. Yaani maana ile huwa kwa siku ambao uvimbaji sio kawaida, mama anakuwa anakutana na changamoto ya homa au kujihisi kuumwa, lakini yeye ziwa lake lilikuwa linauma. Lakini mama huyu ambaye ni uvimbaji wa kawaida, yeye hatohisi maumivu yoyote. Hii ni hali ya kawaida, wala mama usishtuke. Kikubwa ni kuzingatia kunyonyesha, lakini pia utakapoona maziwa yamekuwa mengi zaidi ni vizuri kukamua. Lakini tuangalie upande wa pili ambao uvimbaji sio wa kawaida. Huu ni uvimbaji ambao mama anahisi maumivu na anajihisi hayuko sawa, ni kutokana na ziwa ambalo analipata au maumivu ambayo anapata kupitia ziwa lake.